For the public consumption. Gentleman is here.
50 Cent amefungua kesi ya kashfa dhidi ya aliyekuwa mpenzi wake Daphne Joy baada ya kumtuhumu rapa huyo kuwa alimbaka na kumdhuru kimwili. Kulingana na shtaka ambalo lilipatwa na Page 6, rapper 50 anadai kwamba mwanamitindo huyo alimtuhumu tu kumdhuru kwa sababu alifungua kesi ya kutaka kupata haki ya kumlea mtoto wao wa miaka 11 sio baada ya mrembo huyo kutajwa kama mfanyakazi wa ngono wa Sean Diddy ama Combs katika kesi zilizotokea hivi karibuni. Katika shtaka hili, 50 mwenye umri wa miaka 48 kwa sasa anasema kuwa chapisho la Instagram la Joy alilomtuhumu juu ya kumbaka na kumpiga lina likes zaidi ya 22,000 na hivyo limeweza kusababisha kuitia dosari image yake na kumchafua kibiashara, kisa kesi ya kutaka haki ya kumlea mtoto wake kwa asilimia zote na kumsababishia wimbi la chuki mitandaoni. 50 aliwasilisha barua ambayo mawakili wake walituma kwa Joy April 2 wakiomba aondoe chapisho hilo na kukanusha madai yake, lakini mama wa mtoto huyo mmoja alikataa, huku timu yake ya mawakili ikisemekana kwamba walitaka mamilioni ya dola na wakimtaka 50 aache hatua za kisheria za kutaka kumchukua mtoto wake. Hii iko ni sehemu ya makubaliano, yani ili Joy aweze kuliondosha chapisho la shutuma dhidi ya 50. So rapper huyo ameweza kudai kwamba mahitaji hayo ni wazi ya kuwa ni ya kutisha, na katika shtaka lake amedai fidia kiasi cha dola milioni 1 sana bilioni 2.5 za Kitanzania toka kwa Joy kwa kukataa kuondosha chapisho la shutuma nzito juu yake alizodai ni za uongo. Page 6 imemtafuta Joy kwa maoni juu ya hili lakini haikupata majibu mara moja. Katika maelezo mengine, according to Page 6 wamesema kuwa mshauri wa 50 Ray J alisema licha ya Joy kupewa fursa ya kukanusha madai yake ya uongo dhidi ya 50, lakini alikataa nata kuamua kutaka kukatisha uhusiano kati ya 50 na mtoto wake waliompata pamoja mwenye umri wa miaka 11 kwa sasa kwa madai haya ya uongo na kumuita mbakaji. Pia ameeleza kuwa Puff Daddy yupo nyuma pazia kwa kumshawishi mwanadada huyo kutoa taarifa za uongo kwa mwasimu wake, yani 50. March 28 mwaka huu, Joy aliandika maneno haya kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tuangalie upande huu wako zaidi. Matendo yako maovu ya kishetani ya kunipiga na hata kunibaka. Mimi sio mnyonge wako tena na Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa hili. Na kisha akamaliza kwa kudai ya kuwa licha ya ukaribu wa maeneo anayoishi huko New York, lakini 50 kwenye kipindi cha miaka miwili ameonana na mtoto wake huyo mara 10 tu. So hizi ni shutuma ambazo 50 kupitia timu ya mawakili wake alizikanusha na kusema kuwa ni madai ya uongo na alichokifanya Daphne Joy ni kutokana na maamuzi yake ya kutaka kumchukua mtoto wake huyo, huku akidai kwamba ni kipaumbele kikubwa sana na anataka kumweka katika mazingira yaliyo salama. Daphne Joy, baby mama 50, alitajwa kuwa miongoni mwa wanawake watatu ambao ni sex workers wa rapper Diddy ambao walikuwa wakilipwa ili kumfurahisha kingono, na alitajwa katika shtaka lililofunguliwa na moja ya watayarishaji wa kimuziki ambao walifanya kazi na rapper Diddy. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get